Security team, akina mama, akina baba na wenzangu, hamjamboni. Leo ni furaha yetu kubwa, furaha ya kujivunia. Tunajua kwamba Gavana Issa Timamy zile ahadi zake alisema ataweza, na tunajua anaweza. Kwa yote haya wenzangu, leo ni siku yetu ya furaha sisi. Kwa hivyo tuko tayari kutoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba lile jina ambao kwamba lilokuja hapa kuharibiwa Timamy. Kwa hivyo tunamwambia Mwenyezi Mungu hayuko pamoja nani, bali Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Ametuletea mkombozi na ukombozi sahihi anaendelea kutukomboa. His Excellency Governor, tuna uhakika wewe, jana tulikuwako kwa wodi yangu. Hii ni historia kubwa tangu wakati wa uhuru. Wavuvi kule kwangu Faza Ward alikuwa wanakwenda baharini, wanapotea samaki, wanaoza, lakini gavana, kulingana kwa juhudi zako na kulingana kwa kushirikiana na County Assembly na bunge lote kwa jumla, gavana, jana ukaweza kutupatia mashine. Wavuvi jana walifurahi mpaka wanawake wakasema sasa waume zetu nao wakija watakuwa hawajatoka gavana, kwa sababu kuna kazi baharini, kwa sababu wanakwenda wanapambana na upepo, wanapambana na mapondo, sangine wakifika samaki kilo 1000 wanawamwaga. Lakini gavana, umeweza kukaa ukafikiria tutaiondosha vipi hasara hii, na jana ilikuwa mwisho, hasara hii imeondoka. Bwana gavana, tukipita hapa sisi ilikuwa tukiona ni mavumbi tu, lakini kwa juhudi zako bwana gavana, mimi nina uhakika leo kama hii barabara ambayo kwamba iko Lamu Mokowe mpaka Witu pale na kwenda mbele kule, leo kama ingekuwa kwa county governor, na toa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa ile barabara haiko vile. Lakini na juhudi zako pia, juzi tulikaa gavana, ukasema mimi siwezi kuwata watu wangu wateseka, tafadhalini tunataka kununua greda ili kila wakati ile barabara inapigwa gredi ili watu wangu wasipate shida. Gavana, jamanini, hii ni nusra Mwenyezi Mungu ametuletea tangu wakati wa uhuru. Hizi kabro tukienda Mombasa tu sisi tukiziona. Ni kweli ama ni urongo jamaa? Mimi nilipopita siku ya kwanza nikasema gavana anasema kutatua kabro na mchanga ni huyu, lakini kwa nia yako safi na roho yako safi ulikuwa huna kinyongo na mtu gavana, na wala huna nia ya kumdhulumu mtu gavana, na wala huna nia ya kumfurusha mtu gavana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yako yote anakufanya mapesi na kila kitu kinakuwa. Kwa hivyo gavana, tunasema tuna raha sasa, tunasema watu wa Mpeketoni wanakutaka na watakuja watu kama ule msichana hapa alosema watakuja watu, alituambia Timamy atafurusha watu, lakini watakuja tena wakosoe hii miradi ambayo tunayoifanya sisi kama county government, lakini tunawaambia wakati wa kudanganyana umekwisha.
Timamy twasema sore, sasa tumekuamini. Nani aliyekukuza? Kumbe tulipiga bure bila kujua yakini. Kumbe tulichezwa shere bure walitufitini. Timamy twasema sore, sasa tumekuamini. Nani aliyekukuza? Kumbe tunatahada. Waliotitia hofu mpeni mtatolewa. Majuto ya kujisifu Isa hatujabungwa bure tulimkashifu, sasa tumekuelewa. Nani aliyefukuzwa? Kumbe walituhadaa. Wawapi leo waongo, watu wakusikizie, washuhudia mijengo Isa ametuelezea, hata kipofu na chongo akipita usikia. Nani aliyefukuzwa? Kumbe watu hadaa. Timamy tunasema sore, sasa tumekuamini. Nani aliyefukuzwa? Kumbe watu hadaa.
Waarabu wasema kuna msemo wasema swahadiku watalaa subuhi wastaikadha nnas. Waarabu wasema kuku washawika na usubuhi kushapambazuka na watu washainuka. Kwa hivyo kwa hayo mengi, asanteni na Mungu abariki.
Mgeni wetu wa heshima siku hii ya leo, gavana wetu wa Lamu, Deputy Governor ndugu yangu Eric, wakaaji wa Mpeketoni, hamjambo. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Mkunumbi, manake leo hapa tumekuja Wodi ya Bahari kufungua hizi barabara ambazo kutokana na juhudi zako ndo zimeweza kukamilika. Ningependa kuongea kwa niaba ya watu wa Mkunumbi. Sisi pia hatutaweza kuachwa nyuma kwa msaada ambao umeweza kutusaidia nao gavana. Mji wa Kibaoni, na mara nyingi huitwa Kibaoni lakini Mwamarani, juu ya maternity. Na hata ukawa umekuja pale akina mama wakawa wamekulilia na ukaweza kuwasikiza, na katika bajeti ya mwaka 2015-16 ukakubali, na sisi pia tukaidhinisha kama bunge la Lamu milioni 3,300,000 za kujengea kina mama maternity. Nafikiri hii ndio jukumu zaidi, kwa sababu eneo letu ni eneo ambalo ni kubwa, na kama kuna watu ambao walikuwa wanakiteseka ni akina mama. Na ningependa kujivunia zaidi, licha na kuwa taa za barabarani, sisi ulituwekea taa za usalama. Mji wa Mkunumbi, mji wa Mapenya, mji wa Uziwa, mji wa Mwamarani, mji wa Majembeni, Pangani na Koreni. Tungependa kukushukuru zaidi.
Sisi tutaweza kujumuika pamoja nawe tuweze kuona kwamba tumepitisha ili kusudi wananchi hawa waweze kupata maendeleo. Na kati ya maendeleo ambayo sisi utuletea tukapitisha ni kujenga barabara hii, na tunashukuru kwa sababu tumeona imejengwa. Mheshimiwa Governor, juzi tulipitisha budget katika county assembly yetu ambayo ililetwa na executive, na kuna miradi mingine zaidi. Wananchi nataka niwatangazie ya kwamba itakuja miradi mingine zaidi ambayo tumepitisha kwa ushirikiano wetu mzuri na governor.
Haya, tuwape makofi, asanteni sana. Tunaelekea upande ule wa kule.
Sura za Mpeketoni zimebadilika leo, kila mtu anatabasamu. Nimeshindwa kuelewa leo ni harusi ama mtoto amezaliwa. Watu wa Mpeketoni na leo ni harusi, tunasherehekea harusi ama mtoto kuzaliwa. Na mtoto wa gavana amezaliwa. Je, ni mvulana ama ni msichana? Ha? Ni mvulana. Kwa hivyo yote ni sherehe. Kwa hakika safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja, si ndio? Hizi ni step gavana katika kutengeza barabara, ni hatua moja tumepiga, na Mungu akipenda taendeleza hizi kazi za barabara, za mataa na maardhi kupima. Mr. Governor, huu mradi ulichukua miezi miwili peke yake. Kwa ushirikiano wako assembly pia tulishikana nao kupatia bajeti, ilichukua miezi miwili. Ushirikiano wa contractor wetu Bwana Ahmed kwa hapa, ushirikiano wa engineer wetu Githui, ndio maana huu mradi umefanyika na watu wa Mpeketoni wakausatisfy correct, si ndio? Una kasoro mradi huu? Kwa hivyo huu mradi umefanywa kwa hali ya juu na supervision ya hali ya juu. Bwana Gavana, wakati ulipokuwa ukifanya kampeni ulisema utapewa kipaumbele elimu, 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 si ndio? Kwa hakika mashule zote zote wanafunzi wamepewa, kuna vitabu vya kutosha through bursaries, fees wamelipiwa. Ukasema utaboresha miji, na hii njia moja kuboresha miji, si ndio? Kwa hivyo sisi watu wa Mpeketoni ni lazima tumpe gavana yetu sapoti kubwa, si ndio? Tuna mawaziri wetu hapa, nachukua jukumu hili kualika na wasalimie watu wa Mpeketoni. Taanza na Madam Grace, karibu. Huyu ni waziri wa Fisheries na Livestock. Karibu bwana waziri.
Asante, nimeitwa bwana lakini pia hilo na mumefurahi leo? Nipungieni mkono basi. Basi. Aya, asanteni sana. Wajua miaka miwili iliyopita hapa kulikuja mtu kwetu akatuletea kibuyu cha asali. Alipotuletea kibuyu cha asali, kukatokezea mtu mwingine akakiweka label, akaandika field ama rat to rat. Sisi tukaiogopa ile asali, hatutaki hata kuigusa. Sasa siku leo tumeionja hiyo asali tukajua kumbe ile si rat to rat, ni asali, si ndio? Miaka miwili iliyopita tuliambiwa nini kuhusu uongozi?
Tuliambiwa ni sumu kwetu, lakini leo kabro ni sumu. Haya mataa ni sumu. Tutafurahi hatujafurahi? Na tumechoka kuwekewa asali wapi? Hapa. Wale watu wa kukuwekea asali hapa kwenye elbow hapa, waiona iko lakini huwezi kuiramba, si ndio? Leo sisi tumefurahia gavana. Kama mkazi wa Mpeketoni ni furaha kubwa sana. Haya ni mabadiliko makubwa. Ama kweli mtu wa Mpeketoni ambaye hajatembea hapa miezi miwili iliyopita, akirudi itabidi tumtembeze kwanza, si ndio? Haya basi, shukran gavana kwa uongozi wako. Na kwa wale wasionijua, mimi naitwa Grace Mburu, mimi ni mkazi wa Mapenya na mimi ndio ninasimamia kitengo cha Fisheries, Livestock na Cooperative Development.
Nina furaha kubwa sana kwa sababu hii safari tulianza sote pamoja, kutoka nyinyi mliopiga kura na sisi tuliochaguliwa katika serikali kwa chini ya uongozi wa Issa Abdallah Timamy, gavana wetu mstahiki, mpendwa, mwenye hikma na ya maendeleo. Mwayaona kila yanayoendelea. Kwa hivyo mengi yamezungumzwa, wenye kuimba wameimba, wenye mashairi wametoa, ambayo hayana shaka, haswa wale wasichana wawili nafikiri walitufafanulia mambo kinaganaga.
Bure tulimkashifu, sasa tumekuelewa. Nani aliyefukuzwa? Kumbe walituhadaa. Timamy tunasema sore, sasa tumekuamini. Nani aliyefukuzwa? Kumbe walituhadaa.
Kwa hiyo kuendelea kuzungumza sioni kama kuna dharura yote, isipokuwa tu miaka usukani kwa huyu bwana aendelee na mzee mwenyewe atumalizie haya. Kitu muhimu tu, tuomba muzidi kuwa na subra. Sisi tulifanya kazi kwa muda mchache sana, the very first year, mwaka wa kwanza kufanya kazi kabisa, tulianza kazi April 2014 ndio tulianza kazi. Kwa hivyo sisi tunajivunia kuliko kaunti nyingi sana, tulikuwa na muda mchache lakini tumefanya mengi. Kama mataka niendeni kwenye Google, siku hizi kila kitu kiko wazi, mtaona kazi iliyofanywa kwa muda mchache.
Nataka kusema hivi, mimi nina uchungu sana kwa vile mamangu aliteseka sana kwa muda mfupi tu, karibuni kwa hivi. Mamangu kaumwa na nyoka, mimi nikiwa tumboni mwake. Nashononeka sana nikiona walemavu wanafichwa ndani ya nyumba. Nahofia moyo wangu usiwe kama hao. Nataka walemavu mwafichue huko mmewaficha. Kisha talenti hii yangu kubwa, nataka watu kutokana na Peace Tunayowahubiri mambo ya amani, tunayohubiri mambo ya amani. Ningependa nyinyi watu tuungane pamoja, tuijenge Kenya yetu. Asanteni. Ombi yangu kubwa, mheshimiwa na waheshimiwa wenzangu, ningeomba hiki kipaji sikukutoa pali pengine, nilipewa na Mungu nikitumie. Na sasa ninataka watu niwafunze kama nyinyi. Kama kungekuwa nafasi ya dakika 2 tu, nimuite mwanafunzi wangu niliyomfunza aje hapa awaambie nilimfunza nini. Na asanteni sana, noni na uchungu sana, muafichue ndio twende kuendelea.
Mheshimiwa Gavana, hii miradi ambayo tumeifanya kwa sasa hivi Mpeketoni kwa uongozi wako, kwa kusema kweli ni ya manufaa zaidi katika wananchi wetu wa sehemu hii, na si Mpeketoni peke yake, kwa sababu wakati tumetengeneza barabara kama hizi zinasaidia wafanya biashara kutoka sehemu zote zetu za kaunti. Mimi nikiwa kama waziri wako pia wa kilimo, nafahamu hii sehemu inalisha si Lamu peke yake, mbali inalisha mpaka sehemu zingine za nchi ikiwemo Nairobi na Nakuru. Naposema hivi, kwa msimu wa mwezi kuanzia mwezi jana kurudi nyuma miezi mitatu iliyopita, zile melon na matunda ambayo yametoka sehemu ya Mpeketoni ni mengi sana, ambao haijakuwa ikitumika hapa, imekuwa ikienda Nairobi, ikienda Nakuru na kwingineko. Na kwa hivyo hii huduma si ya watu wa Mpeketoni peke yake wala Lamu peke yake, mbali ni katika zile project ambazo pia rais anafanya katika taifa letu, kwa vile hii barabara inahudumia kila mtu. Jambo lingine, Mheshimiwa Gavana, nataka kuambia ni kwamba katika Wizara ya Kilimo, licha na hii miradi ya nini ambayo iko katika Wizara ya Ardhi, pia katika Wizara ya Kilimo kuna mambo ambayo tumefanya. Nakumbuka uliniambia nimekupatia hiyo wizara usishikilie, lakini ufanye kazi. Sijashikilia, nimefanya kazi. Hizi ziko hapa ni motorized sprayers ambazo zinasaidia wakulima wetu kunyunyizia mikorosho ama mikaju, hasa wakati ambapo kuna magonjwa tofauti tofauti ya mimea ya wakulima wetu. Hapa upande huu kuna Honda ama pikipiki ambazo pia tumenunua katika Wizara ya Kilimo ambazo ziko hapa kwa ruhusa yako leo ukaweza kuzicommission zikaweza kuenda kazi, na hizi pia zikaweza kutoa group tofauti. Kuna group za sehemu tofauti tofauti na pia hizi motorbikes. Na bwana Chief Officer wa Agriculture and your team, natumai sasa wafanyikazi wetu wa ground hatasema hapo na nini ya kwenda kuangalia mkulima. Kukuwa na swala lolote la mimea ina kasoro, wacha wasitoe excuse. Kukuwa na ile tabia ilifanyiwa na KFS huko, watuma kufanya evaluation, wasiwe na excuse. Wacha tufanyie wakulima wetu kazi. Mambo mengi yamesemwa na viongozi wenzangu na ambao sitaki kurudia, lakini kwa kuattend mengine ili pia kurahisishia Mheshimiwa Gavana kazi ya kujibu na kuidhinisha. Mheshimiwa Njomo pia ameweza kuomba tukaweza kufanya survey ya other towns kama vile Baharini, Hongwe na kwingineko. Lakini hata kabla ya kuomba tulikuwa tumeketi, na nataka kuambia kwamba kwa ruhusa ya gavana katika annual development plan Ya 2016 2017 tumeweka tayari mpangilio wa kugawa hizo vitu. Jambo ambalo limebakia ni kwa waheshimiwa wetu wa County Assembly, hilo jambo likikuja kwenu na nyinyi mlitreat as a matter of urgency, muzipitishe. Mwaka ujao wakati kama huu tuwe tunakuja kucommission hiyo miradi ya kusurvey hizo town zetu. Mheshimiwa Gavana, nataka kushukuru sana siku ya leo kwa sababu uliniambia leo tuweze kutembelea sehemu zote zenye na utata katika kaunti yetu ya Lamu na ambazo hazina utata. Tulianza Mkunumbi, tukazunguka yote ya Kiongo mjini, tukaenda mpaka baharini huko. Na wewe mwenyewe umeweza kujionea kama vile ulivyotaka. Na wananchi tushakubaliana na wale wananchi wa kule sehemu ya baharini kule ambapo bado hakujafanyiwa survey na serikali bado. Tunataka kuhifadhi zile sehemu zetu za maji na pia tuwalinde wakulima wetu wasiweze kusumbuliwa na wanyama wa pori wakati wanapanda mahindi na kupanda pamba. Na kwa msimamo wa gavana na wananchi kuomba hilo jambo wakati tuliongea, tumeamua tutaweka fence ya kuzuia wanyama kutoka sehemu ile mnaita Rorie kuingia katika hiyo area ya squatters ili tuweze kulima. Sasa tunapoweka hii fence, wanyama wasiingie kwa mashamba, wafugaji pia wanyama wao wasiwasumbue kuingia kwa mashamba. Tulinde maji upande ule mwingine, mifugo na wanyama pori waweze kunywa. Tunafanya nzuri ama mbaya? Na sasa kama tumefanya hivyo, tunafukuza watu ama tunalinda watu? Na wanaosema tunafukuza watu wanatoka wapi? Eh? Si wamekuwepo? Lakini kitu tunasema sisi kama wananchi, kama viongozi, ni tuungane kwa pamoja tuweze kusonga mbele.
Mungu takupa subira usiku. Ewe hao wake hoya.
Kaunti ya Lamu ni kaunti ambayo imekuwa ikivigonga vichwa vya habari kutokana na shambulizi la mwaka wa 2014 la kundi haramu la Al-Shabaab.
Watu wengi waliachwa wakilia kwa uchungu, wengi wakilaumu huku na kule, ila kweli iliweza kusemwa.
Lakini shambulizi hili halikufanya Mpeketoni kutoendelea, bali gavana wetu Issa Timamy amekuwa akifanya maendeleo si haba.
Wahenga na wahenguzi hawakukosea waliposema kuwa usilolijua ni kama usiku wa giza. Je, ni nani aliyejua kwamba siku ya leo Gavana Issa Timamy angelitengeneza barabara ya lami katika maeneo ya Mpeketoni?
Ameweza kufanya maendeleo si haba kama vile ameweza kututengenezea soko la thamani kubwa.
Tukiingia katika sekta ya elimu ni kwamba tukiingia katika sekta ya elimu ni kwamba shule zinazochipuka kama vile Lake Kenyatta Secondary, shule ya upili ya Kiongo, shule ya upili ya Kibaoni na hata ya Majembeni zimeweza kupata mnufaiko wa CDF na kuongezwa madarasa manne manne kila shule.
Si hayo tu, bali pia ameweza kuwalipia wanafunzi karo na hatimaye kuwanunulia vitabu vya kufanyia marudio.
Katika sekta ya spoti, ushirikiano wa Waziri Mwite Kavila, maendeleo yameweza kufanyika, hasa tukiangalia katika uwanja wetu wa Tiger ni kwamba umetengenezwa na hivi utakuwa ukiingiza takriban watu 5,000.
Pia waliweza kujitolea tracksuit zilizokuwa zimeandikwa Lamu County Ambapo sisi kama wanafunzi wa Kenyatta tuliweza kuzichezea kwa mara ya kwanza kwa michezo iliyofanyika huko Voi.
Je, wanaopinga Gavana Issa Timamy wana akili timamu?
Ni swali ambalo wengi wa wananchi wa Lamu County wamekuwa wakijiuliza.
Asiye na macho haambiwi tazama. Maendeleo kila pembe ya Lamu County, Lamu County Magharibi na hata Lamu County Mashariki yameweza kufanyika.
Jambo linalowafurahisha wananchi wa Lamu County ni kwamba amesema ya kwamba ataweza kujenga bango kubwa litakalokuwa limeandikwa Welcome to Lamu County, pahali ambapo kituo cha Lamu kimefikia.
Tukiingia katika maeneo, tukiingia katika sekta ya uvuvi, ni kwamba Bwana Issa Timamy ameweza kupatia vijana wa jeti ambao huwa wanashughulika na masuala ya uvuvi, na hivyo basi kupatia vifaa vya kufanyia swala hilo, vitu kama vile maboti na hata mabunduki ili ya kupiga samaki.
Pia naibu wa gavana amesema ya kwamba mwaka kesho atakuwa akipeleka kikosi cha Blazing Legend huko Sakata.
Kikosi cha Blessed Legends ni kikosi cha wananasi ambao wamejitolea kimasomaso kusimama kikiki kama mshakiki ili kuweza kuwakilisha kaunti yetu ya Lamu katika mashindano yatakayofanyika huko Nairobi.
Tungependa kuomba pia sisi tukaweza kutafutiwa stesheni ili ndoto zetu zisiweze kufia hivi hivi.
Niite Francis Mwadime, ukipenda VIP, yani Visualized Intelligent Person.
Pamoja nami Represali Sampradino, ukipenda niite Sampo.
Haya ni makala ya taswira ya maendeleo ya Lamu County chini ya Gavana Issa Timamy na Eric Mbogo.
Kwaherini.
Mimi leo nina furaha kubwa. Kwanza kuwa tumekuja kulaunch huu mradi. Hata mimi nilikuwa nasema leo tukae mpaka usiku, hata mimi zitani zione. Leo hapa tuna launch miradi mitatu. Kwanza, pengine wengine hawajui, kazi kubwa ilifanywa ni kufanya ile drainage ili mvua ikinyesha, hii wale wanabiashara hapa na wananchi hawapati tabu kwa sababu maji yamesimama. Si mnakumbuka hiyo? Kwa hivyo kwanza tulifanya drainage. Ya pili tukaweka hii barabara kabro. Ya tatu tukaweka street lights. Si mnaona hiyo ni miradi mitatu? Na hiyo ndio nimekuja kulaunch leo, na nimefurahi kuona watu wa Mpeketoni wamefurahi, kwa sababu watu wengine ni watu wa kupenda kuhujumu. Mtu anajaribu kufanya, hata inaweka kabro, anaambiwa kwani sisi tunakula kabro? Sasa binadamu sisi tutawafanyia nini? Ukiweka taa unaambiwa oh, tuna mahitaji makubwa zaidi, hizi taa zinasaidia nini? Na hata hayo mahitaji mengine tumejaribu mahospitali, hata hapa Mpeketoni mwanzo, ikiwa mahali ikiwa siasa nyingi huwa tunaharibu mambo, na bado ni work in progress. Kuna mambo mengi tumepanga kufanya, hata badili ya watu kutoka hapa kupelekwa Mombasa, si tunataka watu watoke Mombasa wanakuja Mpeketoni na Lamu kufanyiwa huduma ya utibabu. Lakini wazungu wanasema Rome was not built in a day. Hapa mulikaa miaka 15. If anything, mimi ndio nitahakikisha kwa watu wamepata haki zao. Na ninasikitika nimepotezewa miaka miwili, na wengine walikuwa wanakusanya masignature huku, si muliwakuta? Mulinichagua, ninawatumikia.
2017 nyi wenyewe mtaangalia nimefanya kazi ama sikufanya, na wagaranti ile maendeleo tumefanya 2.5 years will be 10 times ile miaka 15.
Je, wanaopinga Gavana Issa Timamy wana akili timamu?
Sisi si kusema tu, ni kusema na kutenda. Na si laumu watu wa Mpeketoni. Nilivyochukua kiapo nilisema nitatumikia watu wote wa Lamu County, na watu wote ni watu wote wa Lamu County. Kwa hivyo ndio mnaona hata baada ya masaibu yote yaliyonipata nimesema watu wa Mpeketoni na wao pia maendeleo watapata. Tena nikasema watapata, wapende wasipende. Lakini najua nyinyi mwapenda maendeleo. Na hata nimesikia mashairi hapa, tumesikia ngoma, na kusema ukweli, kutoka niwe governor hakuja kuwa na sherehe kubwa hapa kama hii. Na pia vizuri, na ndio jambo limenifurahisha kuona makabila yote walikuwa hapa. Ama mnasemaje? Na hii ndio umoja tunautaka. Hii ndio kitu kinachotuleta sisi sote pamoja. Na sisi sote ambao tuko Lamu, kitu muhimu ni kujiuliza ni kitu gani ambacho sisi tunataka. Na mimi naamini sisi sote kitu tunataka kwanza ni amani. Tunataka umoja na tunataka maendeleo. Au kuna kitu kingine zaidi hapo? Amani, umoja, maendeleo. Na mimi nikishirikiana na Mheshimiwa Eric Mugo na serikali yote ya kaunti ya Lamu na pia waheshimiwa wote wa Lamu County Assembly, tunawahakikishia tutafanya juu chini. Na mimi ni tayari, nataka tu kuambia kaunti nyingi Kenya wamepata tabu hata kupata pesa zao za mwaka huu. Kufikia kama wiki mbili zilizopita, Kenya nzima zile kaunti ambazo zilikuwa zimepewa pesa zilikuwa ni 4, na moja yao ni Lamu County. Na ni kwa sababu sisi tulifanya yale yote yanayotakikana. Na watu porojo ingine tunaambiwa, oh, serikali ya kaunti pesa haitumii, pesa zinarudishwa. Kwa wale ambao hawaelewi, sisi ni serikali kamili. Sisi si government department ambao pesa wasipotumiwa inarudishwa treasury. Pesa ya Lamu County ikisha kutoka ni yetu, hairudi. Na watu pia wanataka waelewe hii miradi, kuna miradi mingine inachukua zaidi ya mwaka na huwezi kuchukua pesa zote. Kwa mfano, tunajenga county headquarters Mokowe karibu milioni 200. Tumecommit 200 million, mpaka sasa tumelipa 40 million ile kazi amefanya. Kuna still 160 million hatujamlipa. Hizo ziko kwa bank account. Sisi tunafanya, sisi tunajua kuifanya ile kazi mliotupa, na maendeleo yatakuwa mengi. Huo ndio utakuwa ni mwendo wetu. Baada ya kila wiki mbili tutatembelea mahali ili tukae na wananchi watueleze mambo yao na sisi tueleze ile mipango tunayo ya kuwafanyia. Lakini nataka washukuru watu wa Mpeketoni na pia watu wa Lamu County wote kwa ule uwiano ambao tumeweka, kwa ule upendo ambao tunao, kwa ule umoja.
Ukisikia kuna jambo Lamu, usingoje kuambiwa pasna. Wewe kama mwananchi wa Lamu County una haki kuja pale kujiunga na wenzako. Lakini mimi pia nina furaha kubwa na nampongeza Deputy Governor kwa ile kazi anayofanya kuhusu ukulima. Nimeona kuna mashini 5 hizi za kuspray, naona motorbike kadhaa, na pia nafurahi kuwa leo pia tunazilaunch hizi, na nawaambia watu wote wa Lamu County, mambo bado, mambo bado, tutazidi kuweka bidii na kufanya kazi, na hiyo mambo ya mashamba tutapimia. Kazi tayari imeanza maeneo ya Mkunumbi, tayari tulipeleka masavea. Mnajua hata hapa Mpeketoni mjini masavea walikuja. Tunataka hati za huku pia zitolewe, na ninataka kufuatilia hilo jambo kufikia mwezi wa Disemba mwaka huu iwe tayari. Watu wengine katika Lamu County tuwe na subra, hatuwezi kupima kila mahali mara moja, lakini tutakuwa na mpangilio kuanzia hayo maeneo ya bahari, maeneo ya Mkunumbi, na Mkunumbi tayari tumeanza. Kwa hivyo hakikisho langu, tunataka wawekezaji, lakini wawekezaji wakija, haki za watu wetu lazima zilindwe. Hakuna huku wala huku, haki za watu wetu lazima zilindwe. Na mimi msimamo wangu ni kuwa wawekezaji tunawakaribisha, lakini haki za watu wetu ni lazima tuchunge na tuhakikishe wana haki zao. Kwa hivyo hii maneno kwa watu watafurushwa, watakupelekwa mahali kwengine, hakuna mambo kama hayo. Pale mtu amekaa ni hapo hapo na ndiko kwake.
Bure tulimkashifu, sasa tumekuelewa. Nani aliyefukuzwa? Kumbe walituhadaa.
Basi ama iko maneno mengine ni muhimu.
Wale wako nyuma yetu. Your Excellency, thank you very much.
أشرف الأعراب والعجم،
Tunaona pia deputy yuko hapa. Asante.
خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب الإحسان والكرم.